بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kikao kilichopita adhkar rukuu' والقيام منه والسجود والجلسة بين السجدتين. Na sehemu hii نفكي قول المصنف حفظه الله قال: وروى أبو داود والنسائي وغيرهما عن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: قمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فقام فقرأ سورة البقرة، لا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ. قال: ثم ركع بقدر قيامه يقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. ثم سجد بقدر قيامه، ثم قال في سجوده مثل ذلك. ثم قام فقرأ بآل عمران، ثم قرأ سورة سورة عليه الصلاة والسلام. عوف ابن مالك الأشجعي رضي الله عنه ni miongoni mwa masahaba ambao waliwahi kuswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl peke yao. Kwa hivyo atusimulia hapa ile swala aliyoiona ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya qiyamul layl. Asema: qumtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laylatan faqama faqara'a surat al-Baqara. Mtume sallam katika rakaa kwanza akasoma suratul Baqara yote, na wengine katika masahaba walipata zaidi ya hivi, bimaana alisoma suratul Baqara, suratul Nisa na suratu Ali Imran kwenye rakaa moja. Ni hapa akasoma suratul Baqara yote. La yamurru biayati rahmatin illa waqafa fasala, na ionyesha kuwa alikuwa akisoma kwa utaratibu bila ya kuharakisha. Akipita kwenye aya ya rahma simama amuomba Allah rehma zake. Wala yamurru biayati adhabin illa waqafa fata'awadha, na hapiti katika aya iliyotaja adhabu isipokuwa usimama akamuomba Allah amlinde kutokamana na adhabu. Qala thumma raka'a biqadri qiyamihi, kisha akarukuu, rukuu yake ikawa ndefu takriban karibia kisimamo chake, bimaana alirukuu kwa urefu wa suratul Baqara, urefu wake suratul Baqara. Yaqulu fi ruku'ihi, alikuwa akisema katika rukuu yake, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Haya maneno akiyakariri mara nyingi kiasi cha urefu wa suratul Baqara, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Kwa hiyo hii ni mojawapo katika adhkar za rukuu. Ingawa wengi katika sisi tumeshika dhikri ya rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi bas, Lakini ziko adhkar nyingi za rukuu, miongoni mwao ni hii. Imethubutu kwa Mtume sallam alikuwa akisema hii dhikr katika rukuu. Thumma sajada biqadri qiyamihi, kisha sujudi yake pia ikawa takriban kwa kadri ya kisimamo chake. Kwa hivyo atakuwa amesujudu takriban urefu wa suratu Al-Baqara. Qala thumma qala fi sujudihi mithla dhalika, bimaana katika sujudu pia akasema nini? Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Wa hii dhikr waweza kuileta kwenye rukuu na pia kwenye nini? Sujud, zote mbili. Thumma qama faqara bi Ali Imran, kisha akasimama rakaa ya pili akasoma suratu Ali Imran mwanzo mpaka mwisho. Thumma qaraa suratan suratan, zile sura ndefu zilizoziona mpaka rakaa 8. Kwa zile sura ndefu zile za mwanzo 8 zile alikuwa akisoma sura baada ya sura, kila raka asoma sura moja. Kwa raka ya kwanza suratul Baqara, ya pili Ali Imran, ya tatu suratul Nisa, ya nne Al-Maida, kisha An'am, A'raf, Anfal, Tauba, hivyo yani ndio alikuwa rahimkallah akienda Mtume sallam kwa namna hii, sura sura nzima. Ashahid ni kuwa katika rukuu na sujud alikuwa akisema wa qawluhu subhana dhil jabarut malakut, ay tanazzaha qadda ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Wal jabarut wal malakut fa'alut min al jabri wal mulk. Jina al-Jabbar la Allah subhanahu wa ta'ala wengi wafahamu upande mmoja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Jabbar, bimaana yule atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni Jabbar, atamuangamiza kwa kumuasi. Sio hiyo ndio eleweka, lakini katika maana nzuri pia hii ni sawa, ni moja katika maana yake. Al-Jabbar alladhi yujbiru kasra an-nas, anayeunganisha mambo ya watu ambayo yamesambaratika kwa rehma zake. Ili ni jina ambalo waliona upande mmoja, lakini kumbe katika majina ya Allah kama jina la Al-Jabbar hapa akasema fa'alut min al-jabr, kule kuunganisha. Na ndio maana kile kinachovikwa juu ya yule aliyevunjika mkono inaitwa nini? Aljabira, kinachounganisha. Kwa Allah kwa rehma zake, mtu ambaye mambo yake yamevunjika vunjika, yamekatika katika, humuunganishia kwa rehma zake, akamfanyia sahali. Ndio maana ya Al-Jabbar. Kwa usije ukaelewa upande mmoja tu Al-Jabbar ukafikiria upande wa adhabu peke yake, la, pia huku hili hili jina moja la beba maana hii na maana hili. Wal malakut kwa maana al-mulk, ufalme, karrahamut waraghabut warrahabut, yani katika hii yote yenye katika mlango huu, katika wazni arrahamut waraghabut fa'alut min arrahmati warraghbati warrahba. Rahamut yatokamana nini? Arrahma. Arrabut yatokamana raghba, kupenda. والرهبوت يتكمانا خوف الرهبة. والعرب تقول رهبوت خير من رحموت، أي أن ترهب خير من أن ترحم أو أن ترحم. Ukiogopewa ni khairi kuliko kuonea watu huruma. Nafikiri kusudia hivyo Waarabu wale wa zamani. فالجبروت والملكوت يتضمن من معاني أسماء الله وصفاته ما دل عليه معنى الملك الجبار. Kwa hivyo malakut, jabarut ndani yake yabeba maana katika maana ya majina ya Allah na sifa zake yale yale yanayobebwa na jina la al-Malik na jina la al-Jabbar. Ana kitabu kizuri pia chaitwa Fiqhu Asma'illahi al-Husna katika mujallad. Ndani yake amezungumzia majina ya Allah na maana yake, na kuna fawaid nyingi sana katika kitabu.
Na iko mukhtasari yake pia katika kitabu kidogo tu, lakini amezungumza vizuri sana katika kueleza maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kulifahamu, sababu kujua majina ya Allah na sifa za Allah kumpelekea Muislamu akiwa amtambua Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala vizuri sana. Wengi katika watu leo utawakuta kuwa hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Ndio maana utakuta matatizo mengi sana yatokea kwa baadhi ya watu. Kisha mtu akifanya akiambiwa sema inna Allah ghafur rahim, mfano ameelewa kumbe hapo inna Allah ghafur rahim, lakini akasahau nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Hii ni katika kutomtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kilichowapelekea malaika kuwa wao wana hofu mno kwa Allah isipokuwa wamjua nani. Na hakuna kilichowapelekea mitume wa Allah kuwa wao ndio katika tabaka la juu kabisa katika wacha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamtambua Allah. Na kila ukimsoma Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, ukamtambua nani, wazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Msidanganywe mkaambiwa hapa ulama ni ulama wa physics na chemistry. Mrongo atakayekwambia hivyo. Soma we mpaka uchoke, humjui Allah. Maana kuna watu wengine hizi aya huenda wakazitoa katika sehemu ile. Allah pia anasema innama yakhsha Allah min ibadi alulama, basi na wale jamaa. Na ndio maana hii tabu ya leo tuipate. Kuna mambo mingi yafanyika ya ajabu sana. Ukimwangalia wewe anayezungumza, wamkuta kuwa yuko mbali kabisa na ilmu ya sheria ya Allah, yuko mbali, ndio mzungumzaji kwa niaba ya umma. Lakini wallahi kuna vitu ukiona wazidi kumpenda Mtume za sallam, sio fahamu? Yani wajua huyu amekuja na haki ambayo haina shaka ndani yake. Kwa mfano Mtume sallama katika ashratu saa asema idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likiegemezwa kwa watu ambao hawastahiki, si watu wake, basi subirini kiyama. Kwani hamuyaoni haya? Mwayaona vizuri kabisa katika macho yenu. Kuna watu wasimama katika kusimamia jambo la dini, haelewi lolote katika dini, anajualo katika dini, lakini si ndio Mtume salama anasema hivi? Sasa huyu wa kuthibitishia ukweli wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mengi na mengi na mengi mtakuja kuona katika yale aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayaona hivi, ah, huyu ndio yule aliyemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alafu watu kama hawa hawa utawakuta hata hizo ashratu saa pia wazitilia shaka shaka. Utaona wakizungumza wazungumza maneno hayaeleweki kabisa. Na yote haya ni presha ambayo Waislamu waipata kutoka kwa wale wasiokuwa Waislamu katika kufar. Allah subhanahu wa ta'ala, kama leo katika surat al-Fajr aya sura an-Nisa, alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadillu as-sabil wallahu a'lamu bi'a'daikum. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala atuambia sisi kututahadharisha na nani? Na maadui zetu hao, kuwa malengo yao wayuriduna an tadhillu sabil, wanachokitaka wao ni kuwa nyinyi mpotee katika ile njia ya haki mliosimamia. Alhasil ile haki ilikuwa nayo asiteteleke, eti kwa sababu makafiri watasema kwa mfano upinge kuna jihadu talab. La, wakiwa na uwezo Waislamu wana uwezo, iko masahaba wamfanya, walitangaza Uislamu wakazunguka ulimwengu mzima, wakafikisha Uislamu mpaka ukafika huko ulikofika. Kwa sababu kuna presha kwa mfano Ya makafiri watu wakaanza kuzungumza kuwa wanawake sawa na wanaume. Mfano, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahili ula, huku atokia Muislamu amwambia mwanamke toka, wakati mwanamke hafai kuadhini, hafai, ankatazwa kidini. Mpaka wakakhtalifiana wanaovyoni, je, iqama na yuko peke yake? Wakasema la, hizi ni katika khasais za wanaume. Wakasema la, ikiwa wako peke yao basi waendelee kukimu swala, si kuadhini. Huku atoka mtu ataka amtoe mwanamke asimame mbele za wanaume azungumze maneno yasiyoeleweka. Huku Allah subhanahu wa ta'ala mwanamke huyu amemuondolea uwajibu wa kuswali mpaka salatul jamaa, hana uwajibu huo wala jumua, ili azidi kubakia nyumbani. Na Mtume wetu sasa, wabuyutukun au buyutuhunna khairun lahunna, nyumba zao ni bora kwa wao. Mfano haya mambo utayaona katika Uislamu. Kisha sasa waangalie hao wanaozungumza kuhusu, wanaodai haki za wanawake, wazungumza nini? Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumuhifadhi huyu mwanamke ili abakie katika heshima yake, lakini kuna wengine wapanga mipango mingine. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Allah ataka nyinyi kuwasameheni murudi kwake, na wale wanaofuata shahwa wataka nyinyi mumili na mupotee kabisa, tena mailan adhima. Lakini watu wasikiza ya Allah ama wasikiza na wengine. Haya bwana, ilikuwa ni ishara ishara tu, kama ushanielewa ushanielewa, kama hukunielewa basi pole kidogo, uko mbali kwenye hizi network zinazoendelea leo. Naam. Qala Allah ta'ala fi akhir surati Yasin, فسبحان الذي بيده ملكوت وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت, ametakasika yule ambaye katika mikono yake ana ufalme wa kila kitu. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye hakika mtarejea. Mtarejea, inna ila rabbika arruj'a. Nenda utakakokwenda wewe, lakini jua kitu kimoja, wallahi iko siku utarudi kwa Allah, na ile hakuna asiyejua. Urudi vipi sasa? Jiangalie mwenyewe, utarudi vipi kwa Mola wako, katika hali gani? Ni wewe mwenyewe jiangalie. Wa qawluhu wal kibriya wal azama, ay wadhil kibriya wal azama, mwenye kiburi na ukubwa subhanahu wa ta'ala. Wahuma wasfani mutaqaribani khassani billahi ta'ala, na hizi ni sifa mbili zilizokaribiana katika maana, ambazo ni sifa za mhusu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kwa kiumbe kujivuna akajiadhimisha, haifai kwa kiumbe kuwa na nini, na kibri. La yastahiquhu ma ahadun siwahu, hakuna yote anayestahiki sifa hizi pasi na Allah, kama thabata fi alhadithi sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل الكبرياء ردائي. Rida ni ile nguo ambayo mtu hujifunika nayo juu. Kama kwa mfano ukivaa ihram, ile ya juu yaitwa nini? Rida, na ile ya chini yaitwa izar. Ikafananishwa nayo al-kibriya ridai, ni kama nguo ya juu. Wal-azamatu izari, na ukubwa ni izari yangu, kipigiwa mfano wa izar. Faman naza'ani wahidan minhuma, yoyote atakayevutana na mimi katika mojawapo wa haya mawili, qadhaftuhu fi nar, nitamtupa ndani ya moto wa jahannam. Sababu hizi ni sifa zake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu achunge sana sifa ya kibri, si sifa ya mwanadamu kabisa. Mwanzo una nini wewe na kibri? Kipi kikubwa unacho? Ikiwa wewe wala sana, basi umshindi ndovu. Wajua la tani ngapi?
Je, ndovu wala tani ngapi ya nyasi ama nyangumi wala tani ngapi? Na Allah amruzuku. Ikiwa wewe wajiona waweza kubeba, una nguvu sana, kuna mnyama fulani abeba kuliko wewe. Ikiwa wewe ni mrefu, mfiki twiga wewe. Ufiki, yani hakuna kitu wewe utakuwa unacho. Wacha binadamu wenzako, mnyama anacho. Chagua chochote unachofikiria wewe. Allah ameumba katika wanyama ana zaidi yako vile katika vile vitu ambavyo watu wajivunia navyo. Hapa ni muhimu sana pafahamike kuwa hauna kitu wewe cha kukufanya uwe na kibri na kujivuna mbele ya ndugu zako. Hakuna. Yale mapungufu ambayo unayo kama mwanadamu ni mingi sana. Na ndio maana Allah katika yale aliyotukataza katika wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika hii ardhi kwa kujivuna. Adunda kweli mtu, utaona vijana hapo kutembea dunda kweli kweli. Allah akwambia innaka lan takhriqa al-ardha, we dunda mpaka uchoke, huitoboi hii ardhi. Na saa nyingine unaweza kumwona mtu mwenye kudunda akipita bridge za rushwa na upepo, cha dunda alafu kina maneno kweli kijomba, yani akizabwa mbao ya kisawasawa izalala chini, hajielewi, shingo imvundika. Nini kibri chote? Hata kutembea wewe watembea kama mbewa warushwa na upepo, kibri kweli kweli. Na suruali na mekanusu nusu gade hapa nyuma, nusu makalio hapa, kisha muona cha dunda nini? Lan takhriqa al-ardh, wacha lan takhriqa al-ardh walan tablugha al-jibala tula, huwezi kufika urefu wa majabali na milima. Hatuonyeshe mtu mkubwa kuliko chumba chake tu anachoishi. Sasa una nini? Una chochote akhi? Kumbe ni kitu kidogo, kibri chote cha nini? Na akizungumza na watu wamuona adunda, kuna kama yeye, kunani? Wallahi huwezi kuitoboa hii ardhi, wala huwezi kufika saizi ya mlima. Wadunda dunda nini hapa? Na wao hawa vijana wakishatumia stimu stimu hivi, ajiona yeye yuko juu ya ulimwengu. Akitembea yeye atakatembee kama ambaye yuko juu ya hewa. Uko hapa hapa tuna sisi. Tena ukidunda dunda hivi na ukidea mtisha mtu utapigwa ngware, wasemavyo watu wa majengo paa chini. Wamwona mtu atoa macho kweli kweli, una nini? Usifanye kibri shekhe, hakuna kitu ambacho wewe utajivunia nacho hapa. Kuna mtu hana ama kuna mnyama hana. Hakuna. Katika vile vitu ambavyo watu wajivunia vunia navyo. Kwa kibri kitu kibaya sana kwa kiumbe. Hii ni sifa yake mwenyewe peke yake subhanahu wa ta'ala, peke yake. Al-kibriya ridai wal-'azamatu izari. Kuna watu wapenda kufanywa yeye ni adhimu, akifika mahali atakaone awekewe yeye njia, awekwe mbele, kama akuwekwe yule mwalika atajuta. Njoo mimi wanialika, kwani wataapa nikae hivi? Kwani wewe una lipi kubwa? Si ni binadamu tu wa kawaida. Ikiwa nkuweka huku nkuweka huku, wewe kuwa wasema wenyewe, kuwa humble tu, down to earth kama kawaida tu. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija katika kikao cha masahaba, yajlisu haythu yantahi alqaum au yantahi aljalsa, tantahi aljalsa. Pale mwisho pale yule wa mwisho alikaa yeye wakaa pale alayhi salatu wassalam. Sisi bora kuliko yeye. Mtume sallam katika tawadhu aliyokuwa nao alikuwa hataki sahaba asimame wakati anapomwona. Kaa hivyo hivyo ulivyo, kaa chini. Leo hakuna watu ambao wanasibishwa na ilmu ya dini. Lau kama atakuja mtu akakaa pale pale alipo, heshima gani? Vijana siku hizi hawana heshima. Hii yote mawahabi hao. Si masala mawahabi, ni Mtume Muhammad sallam ndo alivyofundisha. Masahaba wasema tulikuwa hatuenuki tukimwona mtoto wa jua yuwachukie hilo jambo. Tukaa vile vile chini. Sasa huyu ama yule ambaye atakasimamia simamie, nani ambao waona mtu atamheshimu, amuone huyu ndiye afaa kufuatwa na kusikilizwa, ama yule ambaye akifika mahali atakapasuliwe njia? Wengine huja kusudi kuchelewa, kama kuna function hivi na nini, Mutajuaje yuko? Kwa hiyo kidogo hivi wachelewa. Kisha akija ni kama waambizana sijui sasa alhamdulillah tuko na al-allama fulani sijui nani yuaja, tuomba njia, basi wale watu fungulie fungulie, ona lapita hivi. Sasa wewe alafu utawafundisha watu nini ikiwa wewe uko hivyo? Ah bwana, twende mbele. فجعل العظمة بمنزلة الإزار والكبرياء بمنزلة الرداء. الله كجعلia ukubwa kama mfano wa izari, nguo ya chini, na kibria kama mfano wa nguo ya juu, isharatan ila ikhtisas ar-rabb subhanahu bihima. Na hapa aishiria Allah kuwa hizi sifa mbili ni hasa kwangu mimi, basi na yote mwingine. Isharatan ila ikhtisas ar-rabb subhanahu bihima wa tanzihi subhanahu 'ani ash-shariki fi shay'in min dhalika. Kadhalika aishiria kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kuwa na mshirika yoyote katika sifa hizi. Hii sifa ya kibri na sifa ya adham, hii ni yake yeye Allah peke yake, peke yake. Na tuna uswa na qudwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika jambo la tawadhu. Mwajua kama alikuwa akija mtu na wamekaa masahaba na mtume sallam, hajui mtume ni nani bwana, hajui kutofautisha nani mtume sallam. Hivi sisi hatukumbuki katika sira kuwa Abu Bakr Siddiq alipoingia na Mtume sallam Madina, walikuwa ansar wale ambao hawajamuona Mtume sallam hawajui ni upi Mtume sallam katika wale wawili, mpaka Abu Bakar alipomfunika Mtume sallam ili jua lisimpige, haiwezekani, ndio yule bwana, yule ndio Mtume sallam, sababu yeye ndo anayeshughulikiwa. Sasa yuwaja bedui anapotoka huko, aja ataka kuuliza suali, auliza man minkum Muhammad, nani katika nyinyi ndiyo Muhammad hapo? Kwa nini wajua watu wasoma tu nusus, kwa nini wauliza hivyo? Sababu haoni tofauti ya wale watu kama ni kukaa wamekaa pamoja vizuri vile vile, haoni tofauti baina ya Mtume sallam na masahaba wake anavyojiweka Mtume sallam, ajiweka kama kawaida tu. Sasa mpaka aulize man minkum Muhammad, kama katika ile hadithi akawa yopiga kelele ile bedui, Mtume sallam akanyanyua sauti, ha ana dha, niko hapa bwana, una nini? Mwajua kisa maarufu, yule bedui akamwambia inni sailuka wa mushaddidun alayka, nitakuuliza maswali lakini ni mkali mimi, kwa hiyo fanya subra. Akaanza yale maswali kumuuliza maarufu. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akikaa na masahaba kama kawaida tu, bali alikuwa akialikwa na masahaba wake, haangalii ni fulani anaalikwa wala fulani anaalika, yuenda kule na kualikwa alayhi salatu wassalam. وروى مسلم في صحيحه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في حديث طويل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركع قال اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. Hii pia ni katika adhkar ambazo Mtume sallam alikuwa akileta katika rukuu. وإذا رفع قال اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. سمع الله لمن حمده كشا يا لتأي ذكر. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. وإذا سجد قال اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين. Hii pia ni katika adhkar za sujud. قوله اللهم لك ركعت، تأخير الفعل يدل على الاختصاص، أي لك ركوعي لا لسواك. ركوع ni ibada, katika ibada anazoabudiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ibada ni khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote mwingine. Hapa akasema Allahumma laka raka'tu. Raka'tu ni fi'l na fa'il. Ta'khiru al-fi'li, kule kuchelewesha fi'l, Ilikuwa aslan iwe raka'tu laka, lakini ikacheleweshwa ile fi'il kuonyesha kuwa hiki kitendo ni hasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote mwingine. Ay laka ruku'i la lisiwak, rukuu yangu ni kwa ajili yako wala si kwa yeyote mwingine. Wa qawluhu wa bika amantu ay aqarartu wa saddaqtu, nakiri na kusadikisha nimekuamini ya Rabbi. Wa qawluhu wa laka aslamtu ay inqadtu wa ata'tu, nimejisalimisha na kutii amri yako. Wa qawluhu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa 'asabi, ay anna hadhihi al-ashya'a minni كلها خضعت لك وذلت بين يديك وانكسرت لجنابك. Hivi vitu vyote hivi katika kiwiliwili changu, masikizi yangu, kuona kwangu, macho yangu, wa mukhi, kile kinachopatikana ndani ya mifupa, bone marrow ile ndani na mukh inapatikana ndani ya mfupa, wa azmi, na mifupa yangu, wa asabi, bali asab ni nerves, yani za mwili wako, kila kitu, zote hizi katika mwili wangu zimekuwa na khushu' kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi zimenyenyekea mbele yako na kudhalilika mbele yako ya Rabb kwa ajili yako wewe subhanahu wa ta'ala. وقوله إذا رفع من الركوع سمع الله لمن حمده أي استجاب الله لمن حمده. معنى سمع الله لمن حمده بمعنى الله ameitikia au amemuitikia yule anayemhimidi na kumsifu. فالسمع هنا سمع إجابة، هي سمع الله أي أجاب الله، amemuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali yale aliyoyazungumza huyu aliyemhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni yule mwenye kuswali. وقوله اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. سيأتي الكلام عن معناه إن شاء الله. Hapa mbele tutaeleza maana yake hii katika hii fasli inayofuata. وقوله سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين. فيه استحضار العبد لعظمة الله سبحانه. Hapa kuna kuhudhurisha mja katika moyo wake ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamali khalqihi lilinsan fi akmali suratin wa ahsani taqwim, na ukamilifu wa kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kumuumba huyu mtu katika sura iliyo bora kabisa, umbile lilokuwa bora kabisa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hivi baada ya Allah kumuumba vizuri huyu mwanadamu, kisha wakatokea katika wanadamu ambao wakanusha uwepo wa yule aliyewaumba. Na leo wako wengi, kumbe hata pia hapa wana chama chao. Nilikuwa nafikiria huku kwetu kidogo tunsalimika, alafu chama chao pia cha support kwa kadhi mwanamke. Unaona? Wajue hii kali sana. Yaani wasema mimi nasema yafaa hivi, sio? Alafu Iblis pia yuko kwako pale, na mimi nakusapoti. Kisha waambia watu jamani, mimi niko kwenye haki. Kwa nini? Hata Iblis yuko na mimi. Wewe uone kama uko offside wewe. Ikiwa katika lineup yako kuna Iblis, wewe si unamshinda Iblis? Ama wewe ndio wale kuntu min junudi Iblis fasara Iblis min junudi. Zamani nilikuwa mimi jeshi la Iblis, sasa Iblis mwenyewe yuko chini yangu hapa, pia yeye anisapoti mimi. Basi huioni wewe hii iko wazi yani. Ati chama cha maatheist Kenya cha wasapoti Waislamu. Kama kuna mtu kutotumia akili ikifika hali hii, wallahi tosha. Ndio yule mmoja aliyezungumza yule akasema, mimi sioni kama kuna matatizo na nini. Nafikiri kama kuna mtu amemchokora akamuuliza, kwani wewe unsoma wapi? Asema mimi hawa mashehe na waona warejelea mambo yale yale kila siku.
Sababu shida unaelekana na makhurafi. Ungekuja kwa watu wa sunna kila siku wasoma kitabu kingine, ilmu nyingine, ufaidika. Asema naona kila siku arejelea 60 years back mimi nilikuwa nishaachana nao zamani. Nishaachana nao kutoka kule nyuma. Basi. Sasa mtu kama huyu atarajia nini kutoka kwake? Yaani jamani, mbona mwadhulumu watu? Nyinyi mwataka mtanga wa adhabu. Huu katika wale dhanantuhu dhahaban fa idha huwa turab. Nilikuwa namdhania dhahabu, nikichungulia vizuri hivi kumbe ni mtanga tu, si chochote. Na haya yarejea katika yale niliyotaja nyuma, yatuonyesha ukweli wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa sallallahu alaihi wasallam, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-saa. Haya bwana, subirini, karibuni mtakuja kuitwa. Alafu upande wa wanawake ambao wapigania pia hili jambo, wajua katika arguments zao wanasema, wasemaje? Wasema tunchoka na wanaume kutudhulumu, yani wakiwa makadhi wadhulumiwa. Sasa nyinyi basi hamko pale kwa ajili ya uadilifu, mko pale kulipiza kisasi nyinyi. Mwataka kulipiza kisasi sasa, sio? Yani sasa tutataka tuingie kama ambaye sisi tulipize kisasi sasa. Unaona? Alafu ndio uende sasa, yeye ndio yuko pale amekaa hivi, usingiziwe tu kitu kidogo, kweli yeye badala ya kukaa pale kufanya uadilifu na kweli. Sasa hii ajabu hii, mtakuja kuona masiku yakija huko mbele, Allah asijalie, lakini likiwa hili mtakuja kusikia, mtajua kuwa Mtume sallam alizungumza ukweli aliposema lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa. Hii hadithi mwajua hii? Mwajua kwenye kitabu gani hii hadithi? Nani anajua kwenye kitabu gani? Man rawi alhadith? Alhadith fi al-Bukhari, jazakallahu khair. Alhadith fi al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari hii hadithi. Hawatafaulu watu ambao watamweka kiongozi wao kwa nani? Mwanamke. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari. Lakini mbona tusikia watu wasema kuwa sijaona hadithi hata moja wala hakuna aya? Hivi katika familia tu ndani ya nyumba Allah asema ar-rijalu qawwamuna, leo za Allah khairi mama naisoma, yani kama mbele kwa hiyo sherehe yale yanofanyika, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sasa ikiwa ndani ya nyumba yenyewe wewe huna ruhusa kuwa juu ya mwanamume, sio fahamu, ndani ya nyumba yako wewe, hata ukawa kadhi wewe mwanamke unataka kuwa kadhi ndani ya nyumba yako wewe uko chini ya mumewe ndani ya nyumba. Vipi nje utakuwa juu ya wanaume wa watu? Wewe huko nyumbani kwako Allah akwambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Vipi utatoka nje iwe wewe utakuwa ni jamani, ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe ukuruhusiwa kuwa hivyo, na ukifanya hivyo utaharibu nyumba. Mwanamke akifanya kuwa yeye ni mkubwa katika nyumba ataharibu. Na ndio maana tunaona familia nyingi watu waishi na dhiki na tabu, kwa sababu hataki mtu kukubali kuwa mimi hii ndiyo sehemu yangu na hii ndiyo sehemu yangu. Akapewa yule kichwa kuendeleza lile jambo, kwa sababu yeye ndio kichwa, yuko juu pale, na wale wengine wakafuata. Hivi leo ingelikuwa hapa tuna marais katika nchi yetu hii, tuna rais kama 10 hivi, ingelikuwa na salama, kila mmoja atasema njia yake. Basi hivyo hivyo katika hili jambo, wallahu musta'an. Leo naona hili jambo lazidi kuwa kuzungumzwa sana hivi, kama wataka lazima yani iwe hivyo. Alafu kwani hao wanaume wameisha kuwa makadhi? Washaisha wote. Sasa hatuna budi isipokuwa tuchukue mwanamke. Wako alhamdulillah wengi wengi, bali ukiona ile ikifika time ya ninio ya kuapply utawakuta wengi tena mpaka kelele, wengine wasipochaguliwa wasema wandhulumiwa. Ama hamkuona nyinyi kuna ile wakati wa mwisho walipochaguliwa wakalalamika watu kuwa wandhulumiwa, wengine kwa uchaguzi haukuwa katika haki, haikuwekwa katika vile vile walivyokubaliana. Sasa ikiwa hawa wanaume hawajesha, watakia nini mwanamke kuingia katika jambo kama hili? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.